Tumuone hapa siku hizi amerudi kwao kusalimia mara moja. Kumbe kamrudisha kwao akapumzika, alizidisha change. Kwa nini alimuoa? Ili asiwe anazidisha nini? Change. Bwana asifiwe. Wengine wanaoa, oh no, wanaingia kwenye mahusiano kama pressure ya wazazi. Na wewe umri umeenda. Sawa? Na wewe unatakiwa uolewe sasa. Umri huu unatakiwa uwe na mke. Umri huu unatakiwa uwe na mme. Aise, namfahamu dada mmoja, mama yake alimtia pressure. Mama alimtia pressure. Yaani mwana mdogo tukamaliza diploma aise. Sio kama ni dada mtu mzima. Sawa? Ila mama anatia pressure. Na unatakiwa uolewe, na unatakiwa uolewe. Kila siku mama yuko Mwanza, dada yuko Mbeya. Kila simu ikipigwa, ulishapata mwenzako huko? Dada akaanza kutafuta wa kumuoa. Si unajua dada siku hizi wanachumbia watu. Si unaelewa? Hata kama uko hapo unachumbia, na wewe nitakusaidia leo. Usiwe na wasiwasi. Ili usije ukaniuliza swali, baba ni halali mdada kuchumbia mkaka? Sio halali. Hilo nimelijibu. Amesema baba amejibu, amesema sio halali. Sema mwambie jirani yako. Sio halali mdada kumchumbia mkaka, sawa? Sio nini? Sema baba amesema sio halali. Kama ulijichanganya kametosha, amesema. Usirudie tena. Bwana asifiwe. Yule bwana mdogo akaja, akamwona kaka mmoja. Bahati nzuri nilikuwa naye karibu. Nikamwambia dogo, sikiliza. Sawa. Mbona unakuwa na pressure hivi? Yaani ametiwa pressure na mama, pressure imeingia moyoni. Mbona unakuwa na pressure? Tulia. Akaona mchungaji naye haelewi. Kaenda kuchumbia kaka wa kwanza. Kaka ule kampiga chenga. Wameenda kwa anakuja kuniambia nikawa nimeongea na fulani, fulani naye haeleweki eleweki, anaonekana hana msimamo. Kumbe kaka akamwambia akajifikiria. Sawa? Akaenda kuchumbia kaka wa pili. Nikamkalisha tena. Siku moja niliongea naye kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 4 usiku. Sawa? Wewe hii kitu itakuletea shida, wewe uwe makini. Itakuletea shida, acha, tulia. Akaona mchungaji, wewe pressure nilionayo wewe hauna. Sawa? Akatoka akachumbia mwingine watatu. Yule watatu akamuoa. Na mimi nikaenda kuhudhuria harusi. Siku sio nyingi, kumbe yule kaka ni mzinzi hatari. Sawa? Yule kaka ni mzinzi. Udada yuko smart, anampenda Yesu, ni muombaji, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kaolewa na bonge la kaka mzinzi. Anapiga simu hapa, anapokea mdada. Yule mdada hata hajui kama ni huyu jamaa ana mke huko. Wewe una shida gani na namba za watu sasa hivi? Kapokea wara wa mtu. Ha, huyo mwenye hiyo simu yuko wapi? Na kwani wewe ni nani? Unafuatilia waume za watu usiku huu. Tumeenda kushuhudia ndoa inafungwa. Kila siku yule dogo ananiambia, naomba maombi, naomba maombi. Sasa imegeuka naomba nini? Maombi. Ili Mungu amgeuze huyu. Ni nini ambacho kili enforce mahusiano? Pressure za wazazi. Bwana asifiwe. Ngoja niwasaidie wanangu. Nyinyi ni wanangu, ngoja niwasaidie. Kama hujaoa, kama hujaolewa, sawa? Yaani unahisi kwamba siku ukioa, siku ukiolewa utakuwa na maisha bora sana wewe. Sawa? Yaani unahisi kwamba mimi siku nikishaolewa yani hakuna tena kuingilia maisha yetu. Hamna. Tutakuwa tunalala, tunaamka muda wote tunaotaka. Sawa? Tunakula chochote tunachotaka. Sawa? Tusikia kutoka out, tunatoka out. Sawa? Leo ukiwa na mamako unahisi kama anakubana. Mama akiamka saa 1, wait, ndio muda wa kulala sasa hivi? Saa 1. Mama hapana. Tunafuatiliana sana. Ni wage na kwangu na mimi. Sawa? Kwa wakina kaka, wakina dada, Wengi wanapoingia kwenye mahusiano ya uchumba kwenda kwenye ndoa, wanahisi kwamba tunakimbia kwenda sehemu salama, huku tuliko sio salama. Sawa? Nikiwa na familia yangu na mimi nitakuwa salama. Sasa hiyo kitu inawasababisha wanaenda sehemu zisizo sahihi. Wanachumbiwa na watu wasio sahihi. Kwa nini? Anaona akiwa peke yake amejipangia chumba, yani anaona kama ni kero kweli kweli, yani anaona ni shida. Sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Na Jumapili nilikuwa natoa wosia hapa, mnakumbuka? Nikamwambia mtu wa Mungu usinirekodi. Nikasema ngoja niongee hapa na familia ya HHS leo. Nikawaambia hivi, fanyeni kazi. Ukifanya kazi kuna vitu ambavyo yani ila atakwenda kuolewa itakuwa tu ni kumpata mwenzi wako. Sawa? Itakuwa ni kumpata mwenzi wako. Sio kwamba unahisi ya kwamba nikimpata mtu atakuwa ananibeba huko. Au tafuti mtu akukubeba. Unaweza ukajibeba mwenyewe. Sio sawa watu wa Mungu eh? Bwana asifiwe. Unaweza ukaendesha maisha yako binafsi. Hata usipoolewa mpaka siku unakufa. Hata usipooa mpaka siku unakufa. Unaweza ukaendesha mambo yako binafsi. Wala hapajaandikwa popote ole wao wasioolewa, maana jehanamu yao ya moto imechochewa mara sita. Mmewahi kusoma pameandikwa hivyo mahali? Hamna. Sasa wewe kinachokutia pressure ya kuoa na kuolewa ni Bwana Yesu asifiwe. Ni company tu, unaona wenzako wote haujakaa sawa, mara uchumba, Mabura anaoa. Si mnakumbuka eh? Mabura anaoa mwezi wa 7. Hatujakaa sawa, uchumba, Jiresi anaoa. Tuko na Jiresi juzi tulikuwa tunatangaza uchumba. Sawa? Hatujakaa sawa, ex naye anaoa. Sawa? Wewe wenzako ni kama vile hawakuonagi. Yaani wewe unaona tu, yaani unaona tu anatoka hapa mtu anasema tunapeleka mtu Katavi, amejikalia kalia miezi miwili huko, amepata mchumba huko. Au kafika zake Katavi huko kapata mchumba Katavi. Jamani, nina habari njema leo. Mchungaji wetu leo Katavi naye anaoa. Unaona mtu anavaacha mdomo wazi. Na watu walivyokaa wote hapa alikuwa hatuoni. Nafika tuko Katavi ndio wamewaona. Na haone kama tutaenda kuongoza praise siku moja huko, haone. Wanasema moyoni. Hawasemagi hadharani, wanasema wapi? Moyoni. Siku moja sema tuna mkutano huko Katavi. Baba mimi na dharura. Baba mimi na dharura. Moyoni wanasema aliowaoa waongozake. Kalishawauma. Sawa? Kameshawauma aliowaoa waongozake. Si ndio hivyo? Bwana asifiwe. Mahusiano yasiyo sahihi yanaingiwa kwa watu kuangalia vitu, watu kuangalia watu, kuamsha hisia za mapenzi. Unakaa mtu umeokoka, unaangalia movie za mapenzi za Kikorea tu, sio kama za uchi. Wewe kama unaga zile series za Kikorea ni mission fulani tu ya mapenzi, sawa? Yaani dada mmoja kaka mmoja kampenda kaka mmoja, kwa hiyo anamfuatilia, inaenda mpaka series ya 1700 mpaka siku aje kumuoa, ni series ya 1700. Kwa na kaka mmoja na dada mmoja yuko very smart, hawezi kumisi hata hii moja. Kama pa kuweka pause anaweka pause, kama haina cha pause aise, ukichelewesha ibada anatoka, nikwambie. Anatoka hawai kwenda kuangalia. Baba, saa 12:05 inaanza. Sawa? Ikishafikaga hiyo nafasi sasa, angalia hao watu wa Mungu walio rohoni, hao watu wa Mungu walio kanisani, kuna kitu akishafidi nafsi yake hivyo vitu, akijaza nafsi yake, alafu ni mwombaji. Nyinyi mnaongea na mimi, mimi ni mchungaji, mimi nimeinteract na vitu vingi. Sawa? Kwa umri huu ni mwaka wa 7 mimi nikiwa pastor. Sawa? Huu ni mwaka wa 7 mimi nachunga. Usifikiri nimeanza kuchunga hapa juzi. Ni mwaka wa 7 toka niliposema Bwana nimeitika 2018 mpaka leo. Si ni 7? Sawa? 7 years nachunga. Nimeinteract na watu ambao wanaangalia movie, alafu akifika kanisani wanatabiri. Bwana majeshi asema wewe ndio mume wangu.
Sawa? Nimekutana na confusion kama hizi kwenye huduma. Bwana amesema, Bwana amesema, Bwana amesema. Wakati sio cha Bwana na sio cha nini. Baadaye nakuja kwa playback, nakuta mtu anaspendi muda mrefu kufuatilia issue za mapenzi, mahusiano, movie za mahusiano kwenye TV. Anaangalia movie mpaka saa 8, akimaliza anaenda kwenye maombi, anaomba masaa 2. Kuna kucha asubuhi anakuja kwenye ibada. Rababo, regaba, rigede, sigida, ragado, remamo, sikilizeni, rikabo, shagaraba, kindaboge, rigaba, msafiri, msafiri, rakaboshe, rakaboshe, msafiri, msafiri njo, ragabo, ragabo. Huyu ndo mke wako. Mimi ni Mungu nimekupa. Nimekutana na haya mambo kanisani. Mnaelewa? Nimekutana na haya mambo wapi? Kanisani. Kwa wako wengine wanachumbia kiroho. Hiyo ndo inaitwa kiroho hiyo. Wengine wanatokaga tuenda kusema mi Bwana nimekupenda, natamani uwe mme wangu. Wadada wengine wanachumbiaga kiroho. Bwana majeshi asema huyu ndo mke wako. Na jiazari usije ukaikosa hiyo neema. Hiyo ni neema nimekupa. Unamuuliza mkaka, vipi unasikiaje moyoni? Yaani mimi simpendi kabisa. Mungu wangu, nyinyi kwa mchungaji ni kazi nyinyi. Yaani kaka anasema mimi simpendi kabisa kabisa. Yaani sijisikii. Na tunarudi kwenye maombi, Mungu tukumbuke. Yesu tukumbuke. Hili limekwenda kwendaje hili? Bwana sema neno kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno lithibitika. Kesho mtu wa Mungu anatabiri tena, msimcheleweshe Mungu. Nasema Mungu wangu, sasa hili Bwana turehemu, hatuna lengo la kukuchelewesha Mungu. Turehemu, hatuna lengo la kukuchelewesha. Tunafika sehemu tunasema sasa Mungu, kama tumekukosea utaturehemu hata siku ya mwisho. Tunavunja kama mambo. Hamna. Sasa tunasema kaseme na yule mwanamke, kama ulivyosema na mwanamke kaseme na yule. Mungu hataki kusema na yule, amekaza tu kusema kupitia huyo. Sawa? Wanapeana unabii, wanaoana kwa njia ya unabii, baada ya miezi 6 ndoa inavunjika. Alikuwa Mungu kabisa, alisema kabisa huyu dada amejaza nini moyoni mwake. Huyu mtumishi wa Mungu, wanatoka watumishi wa Mungu kwa wamejaa matamaa tu. Wahubiri wa Injili. Sawa? Oh hallelujah. Bwana Yesu ameniambia nikija hapa nitakuta mtu wangu. Oh hallelujah. Hallelujah pale. Rababoshaka. Naona kama Bwana amewekeza kitu kwako. Baada ya hapa tukutane ofisini. Hallelujah. Tukutane ofisini baada ya hapa. Umepata neema. Umepata neema wewe. Sema umepata neema. Tukutane ofisini. Na wewe kwa sababu unataka kuolewa na mwinjilisti. Anahubiri, akinyoosha tu mkono hivi watu wanadondoka. Akinyoosha, mnaenda kudondoshana huko kwenye ndoa. Nikiolewa naye atakuwa tu akinyoosha tu mkono nadondoka. Acha ujinga wewe. Kule sio mahali pa maombezi, kule ni mahali pa ndoa, pa mahusiano. Kuna zamu ya maombi, lakini hatuendi kudondoshana huko. Sio? Shukuru Mungu, nipata mhene kipunga tu mkono kanisa lote. Sasa atakuwa mme huyu. Napika ugali akifika akipunga mkono hivi. Huyo naye ni mama naye anafika tu, mume wangu haleluya, tayari ushadondoka. Sasa hamna wewe, acha mambo yako wewe. Mambo gani unanifanyia wewe mama wewe? Sawa. Sasa upako umefurika. Upako umefurika. Yanafanyaga hivyo madhabahuni, afu huko sirini anafinyaga wake zao huko. Huko madhabahuni linaonekana liko rohoni kweli kweli, lakini ukienda nayo huko sirini linakufinya. Ole wako rudi. Ninakupiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakupiga. Yaani wewe bwana, wewe baba, hili sio jina la Yesu. Sasa huyu ni wewe sasa. Sawa? Huyu sasa ni wewe. Huyu ni Yesu. Orakabosha karababosi kanda. Linanena hadi kwa lugha bwana. Yalishakuwa mabobevu kwenye dhambi. Wewe yani pataga neema ila usipate neema ya kukutana na mtu aliyezoelea dhambi. Anatoka kuzini, anasimama madhabahuni, anapiga injili na amechemka. Haleluya, Yesu ni Bwana. Huyu anadondoka. Limetoka kupiga mke wake, limetoka kuzini.
Yaliyopata neema, tunashika mashavu tunasema hili jamaa linazini vizuri, lakini pia linahubiri vizuri. Hili jamaa limependelewa. Yaani lina upekee fulani, yani kila sehemu linafanya vizuri. Sio? Wengi wenu msipokaa smart utajikuta tu umeolewa kwa sababu ni mwinjilisti. We baba anahubiri. Anahubiri. Yaani akianza kuhubiri ni kama vile anatembea hewani. Na mimi nilimuomba Mungu anipe mwinjilisti. Atakuwa anatembea hewani siku moja. Subiri. Wakati unataka mkienda huko dukani mwage mnaongozana chini, mwenzako atakuwa anatembea hewani. Ndio utaelewa sasa kwamba huyu jamaa ananifaa au hanifai. Sawa? Ni nini? Na kufundisha motisha, kinachowavuta watu kwenye mahusiano ni nini? Sawa? Tamaa nimesema. Pressure za wazazi nimesema. Inferiority, kuhisi kwamba yani mimi kuchelewa kuolewa hivi watu wote wananiona mimi tu. Yaani mtu anahisi hivyo. Yaani hata nikija kanisani, yani mimi ndo ananiita mdada wa kanisa sasa. Unaangalia. Kesho anaolewa huyu mdogo, mkubwa kabaki. Wadogo zako wote wameshaolewa, umebaki wewe. Dada wa kwanza kuzaliwa, mdogo wako wa mwisho ashaolewa tayari, bado wewe tu. Kwa hata ukienda nyumbani una bonge la mzigo moyoni. Mungu, yani hata ukiomba au ombi hata kwa hekima, unaomba kwa hasira tu. Baba, kuanzia leo mimi sihudhurii harusi yoyote. Sihudhurii. Kwa nini waolewage hata wadogo zangu mimi siolewe? Una hasira sasa, sio? Bwana asifiwe. Mali, kuvutwa na mali, kuvutwa na mionekano. Sawa? Angalau na wewe uambiage wenzako. Wenzako na mchumba. Wenzako na mchumba. Umri wako bado bwana. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sio mchumba kana. Bado. Sawa? Hiyo ulionitajia hiyo bado. Sawa? Ile ambayo umenitajia ile bado. Sawa? Ila shida ni nini? Una pressure tu. Kwa nini? Kuna watu wana umri kama wako, unaona wana maawara. Wale hawana wachumba, wale wana maawara. Sawa? Wewe hauna nafasi ya kuwa na maawara. Sisi huku kwetu hatuna ruhusa wala haturuhusu kuwa na maawara. Sisi huku tunachumbiwa. Sawa? Huku tunafanya nini? Tunachumbiwa. Tunajenga mahusiano kwenda kuoana. Hawa ambao wanakupa pressure na kukupa motisha na kukufanya hata moyo wako hautulii, hawa wana wachumba, hawa wana maawara. Mwaka wa kwanza alikuwa naye, mwaka wa pili ana mwingine, mwaka wa tatu ana mwingine, akienda kazini ana mwingine, akienda kwenye biashara ana mwingine, kila sehemu. Akirudi likizo kusalimia ana mtu, akirudi kazini ana mtu, akienda kwa mjomba wake Dar es Salaam ana mtu. Huyo ndo anakusumbua na wewe kichwa. Eti kisa, yani naona mwenzangu kanunuliwa simu kubwa kama hili. Unavutiwa na masimu? Kwani ukikosa simu unapoteza shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani vijana mpaka wanawadisappoint tu wazazi wao. Unamvunja moyo mama, unamvunja moyo baba, kisa ni nini? Umeenda kuchumbiwa na mtu, nimekupa mimba, tumekutuma kwenda kusoma. Sawa? Sikiliza please. Kule kijijini kwetu kule zamani, unajua wazee wa zamani walikuwa wasomeshi watoto zamani. Baba mmoja akajitosa akasomesha mwanae, kaenda sekondari. Form 6 dada anarudi ni mjamzito. Yule baba alishika panga aisee, kijijini kwetu. Alishika panga akamuita mtoto wake wa kiume, ni uwe au niache? Hata kuua mwanae. Yule kaka ndo akasema, baba tafadhali, tafadhali baba, watakufunga baba, watakufunga. Akamwambia nisikuone tena. Wewe ukirudi na mimba kwenu nadhani mama anafurahi. Oh, uite amerudi mjamzito. Anafurahi mama hivi. Nyinyi msiwa disappoint wazazi wenu bwana. Sawa? Mama atakuwa discouraged. Kuna wakati wa kupata mimba, wewe bado. Sawa? Kuna wakati wa wewe kuja kifua mbele na mwenzako na kumtambulisha. Huyu ndo mwenzangu. Na wazazi wanafurahi. Sawa? Wewe unataka tu kuwachanganya wazazi. Ni nini? Unataka tu kuiga wenzako huko mitaani. Sawa? Leo wanachuo wengi Mimba, mimi sinafundisha chuo. Sawa? Unamuita dogo pale, njoo, diploma njoo. Hii mimba vipi wewe dogo? Ha? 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 Akasema hata nioa. Akasema kwa sasa ameoana. Ameniruka kabisa. Hataki hata kusikia, ameniambia nikatoe. Mimi nimwambie siwezi kutoa. Pole sana. Sawa. Ndugu mmoja akapewa mimba, sasa amezaa mtoto, ananiomba hela matumizi, ananiambia baba, naomba msaada, mimi na mwanangu hatujala leo siku ya tatu. Nikamuuliza huyo mtoto babake yuko wapi? Yuko Morogoro. Hatumi hata hela matumizi. Unaona ninachofundisha? Uruka tu, hisia tu. Yaani unatamani tu na wewe watu wakuonage na umechumbiwa. Yaani bwana, hii sio fashion. Sawa? Hii sio fashion, watu wa Mungu. Kila jambo lina wakati wake. Mhubiri 3, sio? Kuna wakati wa kuchumbia na wakati wa kuchumbiwa bwana. Wakati upo. Sawa? Wewe huu ni wakati wa kuchumbia huu? Huu sio wakati wake. Sawa? Mimi nakwambia kweli, hii miaka mnayonitajia hapa hii. Hii. Sawa, andika kwenye karatasi unionyeshe hivi. Wewe andika kwenye karatasi unionyeshe. Sawa, wengine sasa msigeuke nyuma huko. Andika nionyeshe. Andika kwa herufi kubwa. Na Gasto na wewe andika. Kwa herufi kubwa unionyeshe. Hii miaka hii ni kama vile inataka kutuchanganya. Yaani haijawa mingi lakini wanataka wanishawishi baba ni mingi. Hivi. Kakubwa kakubwa nione. Hapo sasa wewe sioni. Andika pakubwa. Afadhali yule pale. Yule nimeona, Mungu akubariki. Hata si mpe weti kunja kunja. Hii miaka hii watu wa Mungu. Yaani nikikaa na ninyi, yaani mnataka hadi kuniangusha basi baba naomba maombi, umri umeenda. Angalia. Oh, hii hapa hii. Yaani hii hapa kweli leti, hii hapa hii. Yaani hii hapa leti ndo naanza kukufundisha na kushawishi leti mwanangu uwe mvumilivu. Baba wewe hujui miaka imeenda. Kweli hii hapa imeenda kweli. Nimeandikia hapo. Irene kadogo ndo afu niletee. Ile ya Gasto nimeona. Gasto hii miaka hii brother hii. Haitoshi bro. Sawa? Yaani kuna ile miaka ambayo ukichumbiwa, ukiingia kwenye ndoa, unaweza kushangaa siku mnakosa hela ya kula, baba analia na mama analia. Sawa? Yaani mimi baba mwenye nyumba, baba analia. Mke anakuja anauliza, mume wangu nini? Mama mwenye, hata mimi namjua, hata mimi na ha. Shida ni umri, uwezo wa kubeba vitu. Sawa? Uwezo wa kubeba vitu wewe bado. Kadogo tu. Andika tu hapo hapo pakubwa afu nionyeshe hivi nione. Andika kwa herufi kubwa afu nione. Anataka msaidie notebook huyo mtu wangu. Kwa herufi kubwa. Nasema miaka. Miaka. Sawa? Yaani kuona kwamba na mimi ninafaa. Jamani, msije mkaibia miaka ya huyo mtu wa Mungu. Peni naandika ile. Msije wakasema naona. Asante Yesu. Na wewe nitagawanya mara mbili, sawa? Umeona sasa hivi? Sawa? Angalia sasa. Nikianza kufanya counseling hapa, kwani kuna mtu ananielewa? Nikianza kuwa counselor hapa, nikianza kuwakalisha na kwa na, yani mmoja mmoja ninakuwa na mshauri. Mose njoo, wewe tulia, umri wako baba. Baba wewe hujajua. Baba hujajua, mimi umri umeenda. Kwani Mose una mingapi? Shukuru Mungu baba na 20 sasa hivi. Wewe Mose bwana. Yaani kuna wakati fulani washauri watu wanatamani hadi uanze kucheka eh?
Unatamani hadi ucheke. Sasa ukifanya hivyo, ukicheka hivyo, wewe unadhani mwenzako atajisikiaje? Yeye yuko serious kabisa, alafu wewe unarahisisha. Kwa hiyo kicheko kinaishia huko huko ndani kwa ndani. Jamaa huyu ana miaka 20, alafu unaongelea moyoni moyoni. Sio? Ni nini? Angalia hapa, sijapata 25 mpaka sasa hivi. Hivi tunavyoongea. Sijapata 25. Takwambia Mariamu wakati ameposwa na Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Sawa? Mariamu yule Mungu, malaika anakuja anasema salamu Mariamu, umepata neema. Alikuwa na miaka mingapi? Nitakwambia. Hapa sijapata 25. Sawa? Kama yupo kwa hii hali tunaona tamani watu sio aibu. Over 25 nyoshe. Jamani, juu ya 25. Over 25. Angalau na wewe nianze kusema Bwana, ikipita miaka mitatu minne mkumbuke wewe mtu wa Mungu. Angalau yani ikipita mitatu minne kutoka leo, si uko above 25 eh? Angalau niseme Bwana mkumbuke wewe. Nyinyi mnataka tu nikazane hapa naombea watoto wadogo kabisa nyinyi, eti nikazane kuombea Bwana waletee watu. Nyinyi mnataka niwachanganye? Eti wakuja siku moja niambia, baba na mimi naomba maombi ya nini? Baba na mimi nipate mtu. Wewe acha huo mchezo. Miaka yako naijua, uliniandikia kwenye karatasi. Sasa
Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ndio.
27. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu,
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu,
jina lake Yusufu,
jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi,
wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Tunaweza tukaishia kwa watu wa Mungu. Mwezi wa sita akatoka malaika Gabriel akamwendea mtu anaitwa Mariamu ambaye alikuwa amechumbiwa, ameposwa, maana yake amechumbiwa, ambaye alikuwa amechumbiwa na mtu ana